Madawa ya kulevya yakishakamatwa yanachomwa, lakini mbolea hatujawahi ona wanapochoma mbolea.
Unakutana na mbolea imechanganywa kabisa na uvumbi, mchanga, haiyeyuki.
Mpaka wanauza chumvi. Chumvi za madukani zilikuwa kwenye mifuko ya SA ambayo si halali. Kuweka shamba tuona zao halibadiliki, lipo vile vile.
Ni mkulima kwa kweli, kufatana na mbolea feki tumeathirika pakubwa sana, tumeathirika vibaya mno, na taifa linaweza likapata njaa baadaye. Tunaweza tukapata njaa kubwa baadaye kwa sababu kwa mbolea feki. Mbolea feki tulizopata mwaka huu, kwa kweli serikali tusaidie sana, kwa sababu hao wafanya biashara wanaofanya biashara, serikali iweze kuchukua leseni zao kabisa, wafutie leseni kabisa, wasifanye kazi tena, kwa sababu wanatuletea vitu ambavyo vinaharibu mashamba yetu. Na mbolea feki, serikali tena tusaidie, mbolea feki itusaidie kama inavyotusaidia kwenye madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yakishakamatwa, tunaona, tunaangalia kwenye runinga yanachomwa, lakini mbolea hatujawahi ona wanapochoma mbolea. Tunaomba serikali tusaidie kuchoma ile mbolea, wakikamata feki waweze kuichoma, kwa sababu wakiacha hapa wanaweza wakaiweka kwenye magara, mwakani wanaweza wakaipeleka Njombe. Njombe inaenda kwa inauzwa tena, na kule wanaathirika wenzetu kule Njombe. Yaani mwaka huu ni ulikuwa mwaka wa kupata neema ya mvua ilivyonyesha vizuri, ni ulikuwa mwaka wa kupata vizuri sana.
Kwa jina langu naitwa Rebecca Joshua Chamba, naishi Migombani, mkulima. Mbolea nyingi imeingia feki. Kwa mfano mbolea zingine kama hii mbolea ya mwisho, mbolea ya kwanza dapu, ilikuwa inakuja mbolea ambayo ukinunua unaenda kuweka shambani haiyeyuki, mazao hayabadiliki. Inakuja mbolea ya pili ambayo ilikuwa inaitwa SA. Ukiwa unaichukua ile unaenda kuifungua unakutana na mbolea imechanganywa kabisa na uvumbi, mchanga. Ukirudi kuuliza kwa uliponunua unaambiwa kwamba ndivyo ilivyotoka. Kwa mkulima tunabaki tunaingiliwa na wasiwasi kubwa mno. Ukija kwenye mbolea hii urea, urea imeletwa mbolea ambayo ukinunua ukiweka juani dakika ngapi mbolea inaanza kuyeyuka inakuwa ni maji. Ukienda kuuliza kule ulikonunua wanakuambia usituulize sisi. Wengine mpaka kukutana na majibu ambayo yanakatisha tamaa, kuumiza mkulima. Kwa kweli mwaka huu tuna wasiwasi sana kusema sijui kama tutapata mavuno kama tunavyotegemea kupata miaka yote.
Kwa majina naitwa Abiaso Ntanila, ni mkulima wa mazao la mahindi. Kweli mbolea feki ipo na imetuathiri sana wakulima. Sana wakulima. Moja, hatuna wakulima, hatuna utambuzi kwamba hii ni mbolea feki au sio feki. Ilikuta kwenye mfuko imeandikwa dapu na ni dapu, urea ni urea. Kwa tushazoea kwamba ni mbolea ni dapu inakuwa hivi na inakuja kwa rangi. Ukwenda shambani sasa ndio tunaona matokeo. Tangu uweke mbolea haikuna mabadiliko aina yoyote yale yanayofanyika. Unaona mahindi hapo vile vina rangi haibadiliki. Mwaka huu mvua imeisha vizuri sana. Haiwezi kulaumu mvua. Ila kilichoathirika ni swala la pembejeo feki ambazo zipo mitaani kwa wafanyabiashara ambao si waaminifu, wanauza mbegu feki, mbolea feki. Shazoea kwamba ni urea inakaa hivi, DAP inakaa, SA inakaa hivi, mpaka wanauza chumvi. Chumvi za madukani zilikuwa kwenye mifuko ya SA ambayo si halali. Kuweka shamba tuona zao halibadiliki, lipo vile vile. Lakini mvua zinaonyesha vizuri mashambani na tumefanya palizi nzuri mno mashambani. Mashamba vizuri, lakini kwenye uzalishaji utaathiri sana. Na mazao ya bei nini, mazao yatashuka sababu ya kutopata virutubisho vya stahili hapo kwenye mimea. Hivi serikali nafikiri wakulima tupate elimu kwamba mbolea feki au mbegu feki inakuwa aina hii. Sababu sisi wakulima tulishazoea, nenda dukani bwana nataka dapu, anakupa. Kuangalia je ndani koje mle ndani. Huwezi kujua kwa sababu kifungashio kimeshafungwa, na huwezi kufungua kama nipe labda nusu au robo, hapana.
Nataka kilo 50 50.